Wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na mwandani wa rais Farouk Kibet wameukosoa upinzani kwa madai ya kuchochea ghasia na kutatiza utulivu wa taifa. Wakihutubia waumini katika ibada ya kanisa ya Cornerstone eneo bunge la Lurambi katika kaunti ya Kakamega, viongozi hao waliwataka Wakenya kuwakataa wanasiasa wasiokuwa na ajenda ya maendeleo, wakidai kuwa wanasababisha migawanyiko na machafuko badala ya kushughulikia maslahi ya wananchi. Wakiandamana na baadhi ya wabunge, Ichung'wah na Farouk waliitaka jamii ya Mulembe kuiunga mkono serikali ya Rais Ruto.
The voices of incitement, the voices of ethnicity, the voices of negative politics, and we get divided as a nation, even a nation, if I may paraphrase Abraham Lincoln, even for a nation that is divided against itself, we can never stand, we can never prosper as a nation if we are divided against ourselves.
Wewe unaweza tembeaje na mtu amesaliti the whole community? Inawezekana mtu aseme share leo, kesho aseme uniunge mkono. Mimi nataka tukemee jambo la ukabila, ni jambo ambayo italeta kutatanisha amani.
Don't burn your country. Na kama kuna askofu yeyote, mchungaji yeyote ambaye anaweza ona kwamba hayo ni mambo mazuri ya kuyaunga mkono, huyu amepagawa, hajaitwa na Mungu.
Mimi naambia Ruto kaza. Kwanza kama mshipi ya Ruto iko hapa lowest, aeke high waist, afanye kazi bila kuogopa.
Kumekuwa na sauti mingi za disruption, but he has kept the focus and listened to the voice of God saying, let us unite Kenya.
Murkomen na pia Inspector General of Police lazima achukue hatua kwa wale ambao walipora mali ya wanabiashara wetu kwa siku ya maandamano. Na mimi najua wale ambao pia walifanya ile sponsorship wao wanajulikana, lazima wachukuliwe hatua.